Mtazamaji wa Global TV, tumeshaongea na mama na baba wa Nafisa, na kama nilivyowaambia kwenye interview kwamba tutaongea na daktari ambaye yeye ni specialist wa haya maradhi ambayo yanamsumbua Nafisa. Sasa daktari, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Labda ujitambulishe, unaitwa Daktari nani?
Okay. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel Masawe, ni daktari daraja la pili na nimemaliza masomo yangu miaka 4 iliyopita. Kwa sasa najishughulisha na utafiti ambao unahusisha na mambo ya mishipa ya fahamu na pia nafanya kazi kwenye ICU. Nina experience ya kutibu mtoto mwenye tatizo kama hili ICU ambaye tulikaa naye kwa miezi 3, lakini bahati mbaya tulikuja kutambua tatizo lake likiwa
Ma.
limeshakomaa na muda na matibabu yake pia akawa magumu katika kutibu. Kwa hiyo aliishia kwenye kukaa kwenye mashine ambayo bahati mbaya alifariki ICU. Ndio. Labda nianze kuzungumzia kuhusu tatizo hili. Kama wazazi walivyotangulia kusema hapo mwanzoni, hili tatizo ni matatizo nadra. Ni matatizo nadra kwa sababu tunasema kwa sababu yanawaathiri watu wachache kwenye watu wengi sana. Kwa mfano, katika nchi za Afrika, mtoto mmoja kati ya watoto 1000 ndio ambao unaweza kukuta ana tatizo kama hilo. Lakini hizi takwimu zinategemea na uwezo wa kufanya utafiti. Kama hujampima mtu huwezi kusema hana. Kwa hiyo inawezekana tatizo hili bado lipo ni kubwa, ni kwamba tumeshindwa kulifanyia utafiti. Kama wanavyokuelezea wazazi, kufanya utafiti kwenyewe imekuwa ni gharama kubwa mpaka kulijua hilo tatizo. Sawa? Hili tatizo linaathiri misuli. Kuna misuli aina mbili kwenye, aina tatu kwenye mwili wa binadamu. Kuna misuli ambayo inaunganisha moja kwa moja kwenye mifupa na misuli milaini, lakini pia kuna misuli ambayo kazi yake ni kusaidia, inakaa kwenye moyo tu. Tatizo hili linaathiri misuli ambayo inaenda moja kwa moja kwenye mifupa. Sawa. Na tatizo hili ni la kurithi. Na inatokea kwamba baba na mama wanakuwa na uwezo, wanakuwa wamebeba tatizo kwenye vinasaba vyao. Baba akiwa hana, mama akiwa anayo, basi hakuna mtoto anaweza kuzaliwa na hilo tatizo.
Baba akiwa hana, mama.
Baba akiwa hana, mama anayo, hakuna mtoto kwenye watoto wao wote watakaoweza kuwatengeneza, Mungu ambao atakuwa amewajalia, wanaweza kuwa na hilo tatizo. Lakini wale watoto watakuwa wabebaji wa hilo tatizo. Kwa hiyo wakikutana na watoto wengine wakati wanataka kutengeneza watoto ambao wamebeba, wana uwezo asilimia 25 ya kusababisha mtoto ambaye atampata awe na hilo tatizo.
Hapo hapo daktari, umesema baba akiwa hana, mama akiwa nao, wanaweza kuzaa watoto ambao wana hiyo changamoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kama watazaa mtoto ambaye ana changamoto, ina maana inawezekana baba na mama wakazaa hata watoto wanne wakawa na changamoto hiyo hiyo moja.
Ndio. Uwezekano upo katika kila uzazi ambao wanajaribu kuutengeneza, kuna asilimia 25 ya kwamba mtoto atakayetokea atakuwa na hilo tatizo.
Na tukirudi kwa Nafisa, babake na mamake wakiamua kuongeza mtoto mwingine.
Sawa. Babake na mamake, baba na mama bahati mbaya hawajafanya vipimo za kugundua kwamba wana hilo tatizo au hawana. Lakini kwa sababu tumeona kwa mtoto, ina maana kwamba baba na mama wote wanakuwa wamebeba hilo tatizo. Kwa nini nasema wamebeba na sio waathirika? Ni kwa sababu wao hawajaonyesha dalili mpaka sasa hivi. Kuna aina nne, aina ya nne inaweza kutokea wakiwa wakubwa. Sawa.
Wakija kufika umri wa uzee.
Wakija kufika zaidi ya umri wa miaka 35. Sawa.
Kama nilivyosema, tatizo hili linarithiwa, tatizo linakuwepo kwenye vinasaba.
Lakini daktari, kwa nini mtoto wao kwanza hajapata hilo tatizo?
Ndio. Nashukuru sana kwa swali zuri. Kama nilivyotangulia kusema, katika utaalamu ule uwezo wa wao kutengeneza mtoto ambao ana hilo tatizo ni asilimia 25. Kwa hiyo zinabaki asilimia 75 ambazo ndizo ambazo mtoto ule mwingine amechukua ambaye ametoka mzima.
25. Au labda kwa baadaye inaweza ikaja ikaleta changamoto, ikaja ikamletea akapata ugonjwa kama wa huyu ambaye sasa hivi wanamhangaikia matibabu, na labda mtoto kama anakuja kupata ugonjwa kama huu, zile dalili zinaweza kuonekana akiwa na umri gani, kama atapitisha umri kama wa Nafisa?
Nashukuru sana. Labda kujibu tatizo lako niende kwenye aina za hii tatizo. Kuna aina moja, aina ya pili, aina ya tatu na aina ya nne. Aina ya kwanza hii ni ambayo dalili zinaanza kutokea akiwa mdogo kabisa, na wengi hawawezi kusherehekea siku yao ya kuzaliwa ya pili, kwa maana hawawezi kupitisha miaka miwili, ambayo hii ndio asilimia kubwa na ndio asilimia ambayo ni na ndio ambayo ni hatari, ambayo ndio ambayo imempata Nafisa. Aina ya pili ni aina ambayo inaleta athari lakini kwa miguu, na hii hapa mtoto anaweza kupumua na dalili zake zinaanza kuonekana kuanzia miezi 6 mpaka miezi 18. Wanaweza kukaa, lakini baada ya wanaweza kukua, wanaweza kufika mpaka ukubwa, lakini hawawezi kutembea. Aina ya tatu hii ni aina ambayo inampata watoto wakishafika kwenye umri wa tuseme kubale, na hii pia inaonekana zaidi ya miezi 18. Aina ya tatu ni aina ya nne ni aina ambayo inatokea ukubwani, ambayo inatokea kuanzia miaka 35 kupanda juu. Kwa hiyo kama baba au mama hajafika hiyo miaka, si ajabu analo hilo tatizo na sisi hatujui. Kwa ujumla, hii tatizo linaleta udhaifu kwenye misuli, ambayo kwa ujumla misuli ambayo tunaizungumzia hapa ni misuli ambayo kwa mfano kuanzia kwa utoto, kuanzia aina ya kwanza mpaka aina ya nne, tunaanza na uwezo wa kunyonya na uwezo wa kumeza chakula. Kama unaweza kuona Nafisa yuko kwenye mpira, anatumia mpira wa chakula kwa sababu uwezo wake wa yeye kumeza umekuwa na changamoto, au unaweza kuwa umebeba. Basi tatizo linakuwa nini kwenye vinasaba? Kama unavyojua ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, ni kwamba taarifa za wewe uwe wa namna gani zinabeba kwenye vinasaba. Taarifa za huyu yuko hivi ni vinabeba kwenye vinasaba. Hicho unachokiona kwenye mwili yetu, nywele, macho, mifupa pamoja na vitu vingine vyote, kwa ujumla ni tunaita protein. Sawa? Hivi vinasaba vimetengenezwa kwa njia fulani ambayo vinatoa hizi taarifa ambazo hizi taarifa zinatoka kama protein. Katika huu ugonjwa vile vinasaba vinakuwa havipo, taarifa manake haipo, au imebadilishwa inakuwa sio taarifa kamili. Kwa hiyo katika kila uwezo, katika utaratibu wa kutengeneza hiyo kwa ajili ya mishipa ya fahamu, hiyo protini kwa ajili ya mishipa ya fahamu, unakuwa umeleta changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla afya ya misuli, afya ya mishipa ya fahamu pamoja na misuli inakuwa inasumbuliwa. Labda niseme tu kwa ujumla, hii tatizo halileti athari kwenye ubongo kama vile wanasema mtoto ana utindio wa ubongo. Hapana. Ni tatizo lipo kati ya uti wa mgongo kuelekea kwenye misuli. Mfumo wa fahamu umegawanyika katika sehemu mbili, kuna mfumo wa kati na mfumo wa pembeni, na hii tatizo linaleta athari kwenye mfumo wa pembeni. Sawa. Kwa hiyo kama unavyoweza kumuona Nafisa, ile umakuzi yake, ule tuseme ni development, ile mabadiliko yake kama mtoto. Ukiangalia swala la uwezo wa kufikiri ambao sisi tunauona hapa kwa namna anavyoingiliana na watu, upo sawa sawa na umri wake.
Lakini misuli haifanani na umri wake. Umri wake na kuna swali aliuliza nani daktari, ukimwona yeye unaweza ukadhani ana umri gani. Ukimwona yeye ana maendeleo ya mtoto wa miezi 6. Mtoto wa miezi 6 anaweza kukaza shingo, anaweza kukaa mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo kwa ujumla hii hali inapelekea mtoto anashindwa kupata maendeleo yale anatakiwa kupata kwa kama mtoto mwingine. Kwa hiyo baadaye, kwa maana anakuwa tegemezi, anahitaji kuangaliwa kwa muda mrefu. Tunajua kwamba mtoto utatakiwa muangalie mpaka miaka 2 awe anaweza kufanya mwenyewe kitu fulani kitu fulani, lakini yeye hawezi hata kuja kuweza kufanya. Namna ya kutambua hili tatizo kama wazazi walivyokuwa wamejaribu kuelezea, kuna vipimo ambavyo vinafanywa. Lakini pia kama alivyosema nani baba, anashukuru yule nesi ambaye aliweza kumwangalia yule mtoto na kusema kwamba naweza akawa na hili tatizo. Cha kwanza ni kumwangalia mtoto kwa kumfanyia vipimo vya kawaida, kwa tunasema physical examination, ambayo utagundua kwa mfano kama mtoto huyu ule maendeleo yake hayafanani na yeye alivyo. Lakini hilo tatizo la maendeleo linaweza kusababishwa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo inabidi kufanya vipimo vya damu ambavyo vinahusika na kuna vitu tunaita creatinine ambayo tunaita ni enzyme, pamoja na kipimo cha genetic ambapo wazazi wameelezea walienda kufanya India. Kipimo hichi kinakuelezea kwamba ili tatizo linasababishwa, linatokea kwenye vinasaba.
Hiki kipimo hapa Tanzania hakipo.
Hapana, hatuna.
Hakipo.
Hakipo. Hakipo. Kipo India na wenzetu wanaweza kufanya, lakini tuna uwezo wa kuja mbeleni kukifanya. Na tunaomba hiyo iweze kutokea.
Okay.
Na baada ya kugundua, tunajua unabidi utafute solution kama mama alivyosema. Baada ya kuambiwa akasema tunafanya nini kama matibabu ya mtoto. Waliambiwa kuna dawa. Nafikiri walivyoambiwa kuna dawa walishukuru sana kwenye moyo wao, lakini changamoto ilikuwa ni kwenye gharama. Labda tuzungumzie tu dawa ziko, matibabu yako ya aina tatu ambayo wazazi wameelezea. Kuna hiyo inaitwa gene therapy, alafu kuna gene modifying therapy, alafu kuna ukiwa hauwezi kufanya hivyo vyote basi unabaki na yule mtoto au mtu mzima, kama nilivyosema inaweza ku affect watu wazima, ukiwa unamfanyia mazoezi ambayo inahusisha physical and tunasema tunaita physical and occupational therapy. Inabidi huyo mtoto ujaribu kumfanyia mazoezi ili aweze kuwa na kama watoto wengine. Sawa. Kikubwa hapa ambacho wazazi wanajaribu kukifanya ni hii tiba ya, wameshafanya hii tiba ya pili ambao wana dawa ambao walikuwa wanajaribu kuelezea ambao wanabidi wampe kila mwezi. Hii dawa inasaidia kutengeneza hiyo protein, lakini haitibu tatizo
Hii dawa ambayo tunaenda kununua.
ambayo mama walikuwa wanaendelea kuitumia.
Aha, so hii ambayo tunaenda kununua hii ya bilioni 4.
Hii ya kumeza, hii ya kumeza, hii ya kumeza ambayo kama wazazi wameelezea, hii atabidi atumie maisha yake yote.
Aha. Ambayo itamsaidia nini?
Inamsaidia tu kutengeneza chembe chembe ndogo kwa ajili ya kumsaidia katika hali ambayo anayo sasa hivi. Sawa? Maana yake nini? Kama angekuwa hana, angekuwa kwenye hali mbaya zaidi.
Angekuwa hamezi hizo dawa.
Hawezi. Ambao wazazi wanajitahidi kwa sasa hivi wakati wanasubia msaada mkubwa.
Okay.
Lakini hili tatizo linaweza kutibiwa kwa mara moja. Sawa? Na hii ndicho ambacho kimetuleta hapa. Kuna wataalamu wamefanya utafiti, wamegundua kwamba unaweza kwenye ile vinasaba kilichoharibika au ambacho hakipo, unaweza ukaweka hiyo kinasaba pale. Kwa hiyo maana yake nini? Tangu utakapokuwa umeweka, mwili wako utaendelea kuwa na afya, misuli pamoja na mishipa ya fahamu maisha yake yote. Kwa takwimu za mwaka 2023, watoto 3,500 wameshatibiwa na hii dawa.
Hapa Tanzania.
Hapana, kwa nchi dunia nzima kwa wenzetu.
Dunia nzima. Okay.
Na hizi ni kwa nchi ambazo wameweza kujua kwamba hilo tatizo, kwa sababu kama ninavyokuelezea, kama wazazi wasingejua kuna hilo tatizo, basi wasingekuwa wamefika kwenye hii tatizo, hii hali.
Kabla tujaendelea daktari, unahisi kwa yule Mwafrika wa hali ya chini kabisa yule tunamzungumzia anatoka huko kijijini, anaweza kugundua tatizo hili kwa haraka akienda hospitali, au labda kwenye ukuaji wa mtoto wake, au kwa sababu tu ya Sakina na mume wake ni madaktari?
Nashukuru. Nafikiri hata wao wenyewe wanaweza kukwambia walikuwa ni madaktari lakini walishindwa kujua. Labda niseme kitu kimoja. Haya, kama mara kwanza nilivyosema mapema ni kwamba hili ni tatizo ambalo tunasema ni magonjwa adimu. Kwa kawaida ukishakuja kwangu una mtoto ana hizi dalili, nitafikiria vitu vingine vingi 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 sana. Kama unajua katika huduma za afya kwenye nchi yetu, kwa sehemu nyingi unafanya kile ambacho una uwezo nacho kukifanya, kwa namna ya kwamba hospitali ina uwezo wa kufanya, lakini vile vile kuna uwezo wa uchumi wa kuifanya hilo tatizo, na pia una uwezo, kuna vitu vingine ukifanya basi unaweza kulitibu. Kama nilivyosema, hili tatizo la kuathiri mishipa ya fahamu pamoja na misuli linaweza kufanana na magonjwa mengine mengi. Sawa, wengi wanaishia katika hali ya kusema kwamba hili inaweza ikawa tatizo fulani, inaweza ikawa tatizo fulani, kwa sababu tumeshindwa kufanya vipimo. Kwa sasa hatuna uwezo wa kuvifanya hicho kipimo. Wazazi nafikiri wamejaribu kuelezea kwamba baada ya daktari wa SIF kuona akashauri vipimo vifanyike, na vilikuwa vinaweza kufanyika, vikaenda kufanyika katika nchi ya India.
Na wenye tatizo hili ambalo umesema waliotibiwa wote hao watoto 3,000 wote walitibiwa kwa dawa hii ambayo inauzwa bilioni 4.6.
Ndio, ndio. Bilioni 4.6, ndio.
Tumzungumzie sasa yule Mtanzania ambaye sasa tunafahamu nchi yetu ya nchi yetu ilivyo, tunafahamu Afrika tulivyo.
Ndio.
Ukishamwona mtoto ana tatizo kama hilo, wengine wanawafungiaga ndani kwa kuona aibu wakishafika umri fulani, lakini wengine wanakuwa wanakimbilia kwenye mambo ya kishirikina na kuhisi kwamba labda kuna changamoto imetokea.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Labda tuzungumze na hao wazazi kwanza wapate elimu hii ya kuishi na kulea na watoto wa namna hii, alafu twende sasa kwenye hiyo bilioni 4.6.
Ndio. Mtangazaji umeweka pointi kubwa sana ya muhimu, na kwamba wakati matatizo kama haya yanatokea kunakuwa na mambo mengi watu wanafikiria. Kwa mfano, ukitoa mfano kwa hii familia ambayo imekuwepo hapa, ni kwamba ukimwambia mtu ni tatizo la kurithi na mtoto wa kwanza ametoka mzima, wanashindwa, na huyu wa pili amekuwa na tatizo, kiwa kwenye vijiji mtu hawezi kuelewa kwamba huyu kwa nini amekuwa mzima, huyu kwa nini ameumwa.
Hawezi kuelewa.
Na namna rahisi ya kuelezea hilo tatizo ni kwamba labda kuna mtu fulani amemletea hii tatizo na sio. Kwa hiyo umesema swala kubwa la swala la elimu, lakini pia kama unavyosema wazazi wasiwafiche watoto. Unapo katika ukuaji, kila unavyoenda kliniki, wale wataalamu wanaona kwamba mtoto hafanani na ule, maendeleo yake hayafanani na umri wake. Wataalamu wamefundishwa kujua hilo. Sawa. Kwa hiyo cha msingi kwamba utakapokuwa mtaalamu atakuwa amekwambia kwamba hapa kuna changamoto, basi akishauri, na tunawaomba washauri waende sehemu ambapo wanaweza kufanyiwa vipimo ambavyo vinaweza kukaribia kujua hilo tatizo linaumwa na tatizo ni tatizo la namna gani. Naweza tusifike kwa sababu sio kila mtu anaweza kwenda India, lakini tunaweza kukaribia kujua mgonjwa mtoto wetu anaumwa tatizo gani.
Na upokeaji, namna ya upokeaji. Nimemsikia mama hapa, nilimuuliza wakati anaambiwa mtoto wake ana tatizo fulani na kabla hajajua gharama, anasema alikuwa analia kila siku.
Ndio. Ndio.
Sasa madaktari waga wanatoa elimu gani mzazi anapokuwa anaenda hospitali akakutana mtoto wake ana changamoto hii, ambao wengine labda wanatishwaga, wanaambiwa hivi akiendelea anaweza labda akapoteza maisha.
Ndio. Ni kweli.
Sasa namna gani waga mnatumia ili kumweleza mzazi akaweza kuipokea kama alivyopokea Sakina na kuweza sasa kupambana nayo ili kuweza kupata matibabu ya mtoto?
Sahihi. Tunajua kwa mama, kwa baba, mtoto umekaa naye kwa tumboni, ulikuwa haujui kwa miezi 9, then ukaja ukamzaa.
Sawa, tunaweka nguvu zetu zote pale. Kwa unapomwambia mtu mtoto ambaye bado hayuko naye kwamba anaweza kufa muda wowote, hii ni taharuki, sio kwa wao tu basi na watu pia wanaowazunguka wanaweza wao ni mashahidi wakubwa. Kikubwa ambacho tunajaribu sisi kuwaelezea ni kwamba wakati kama hujajua kitu kikubwa ni kwamba unaweza kutibu kitu ambacho unakijua, hicho kitu cha kwanza. Sawa. Ushauri ambao tunawapa kwa sababu tumeshajua tumsemeje kwamba umeshajua, unajua matibabu ni nini. Nimeelezea mara ya kwanza, mama alipoambiwa kuna dawa alishukuru moyoni mwake kwamba kuna dawa, lakini changamoto ilikuwa ni kwenye matibabu. Step ya kwanza ya kitu cha kwanza ambacho tunajaribu kuwapa moyo ni kwamba kabla hujakuwa na uwezo wa kuweza kuitibu, kutafuta hiyo hela, kuna kama nimesema, kuna matibabu mengine ambayo unaweza ukaanza nayo, ambayo haya yanahusika na mazoezi pamoja na kumwezesha ule mtoto, kumsukuma kwenye maendeleo yake, ambayo ni kuongea, kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo kuna katika wale ambao tumeshindwa kufika kwenye swala la madawa, huwa tunawashauri tuanzie hapa. Na hii inawasaidia. Niseme kweli kwamba kama Nafisa asingekuwa kwenye mazingira ambayo anaweza kuwekewa ile mpira ambao na yenyewe ni miongoni mwa matibabu, angeweza kupaliwa muda wowote, na kama kungekuwa hakuna uwezo wa kumtibu angekuwa ameishia pabaya. Naomba niseme pia huyu mwenzetu ambaye alikuwa na ambaye mtoto ambaye ninasema nimekukaa naye ICU alikuwa ni daktari mwenzetu vile vile, ambaye alikuja kuishia ku ICU. Na yeye mtoto alikuwa ameweza kutembea, amefika mpaka miaka 2, lakini akarudi nyuma kabisa. Kwa hiyo cha kwanza tunajaribu kuwapa elimu wao na wasijione kwamba wako wenyewe. Nafikiri unaweza ukaona kwa watu, wazazi wa Nafisa sasa hivi hawawezi kuona wako wenyewe. Kama unaweza kuona kuna watu ambao wao pia wamekuwa kama msaada mkubwa kwenye swala la nini tunaita emotion, ni kwamba vile huzuni ambao wanayo wamekuwa wakiendelea kuwafariji, kwa sababu inahitajika kufariji, inahitajika pesa kama unavyosema, na ufariji na mtu kuwepo kuchangia ni kitu kikubwa sana. Inawezekana mtu mwingine hana uwezo wa kuchangia hela, lakini kama ndugu kukaa na mtoto, kuja kuwaona, kuwapa moyo inasaidia sana. Kwa kikubwa kabisa ni ile support, kwa maana kwamba support ya familia, kwa sababu wengine familia zinaweza watu wanayo ili tatizo limegundulika wanaweza wakawachana. Ni kwamba ushauri wa kwanza ni kwamba tatizo hili sio la baba, sio la mama. Tatizo hili linachangiwa na kote pande mbili, na kwamba sio mzigo wa mtu mmoja. Kama unaona baba na mama Nafisa hilo swala wamelielewa, wanafanya kazi kwa pamoja.
Na halina dawa labda kama kulitibu kabla. Yaani wanaita hamna tiba, yani ile ya kama vile tunafahamu mama akiwa labda ameathirika, ili asizae mtoto aliyeathirika, anapata dawa ili kumkinga mtoto.
Okay. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hili halina hiyo.
Sawa. Kwanza kuna kitu kimoja sikueleza, ni kwamba uwezo wa kupima mtoto akiwa tumboni upo.
Upo eh?
Upo, wenzetu wanafanya, lakini kule kupima na madhara ya kupima ni makubwa kuliko kupima kwenyewe. Kwa nini? Uwezo wa kuitoa ile mimba ni mkubwa sana wakati wa kupima, kwa sababu unachukua maji au unaweza ukachukua nyama nyama ambazo ziko kule ndani. Kwa hiyo unaweza ukaleta shida kwenye mimba. Labda nizungumzie swala la pili ambalo umelisema, ambalo je, kwa mfano baba amepima, amegundikana yeye ni labda ni mgonjwa, yeye ni mbebaji wa ile tatizo, na mama vile vile. Je, nini kinabidi kifanyike? Kiukweli kwa sasa hivi hakuna tiba ya kuwapa kuzuia ile isitokee. Na hii namna tunavyoenda nayo ni kwamba unamshauri baba na mama kwamba kuna 75% mnaweza kutengeneza mtoto mzima, na 25% unaweza kutengeneza mtoto ambaye ana hili tatizo ambalo limekamilika.
Wakapime.
Tunawaachia wazazi kwa sababu Huwezi kuingilia kuanzia hapo. Tunaachia wazazi waamue, lakini huo ndio ushauri na huwa tunawaelezea. Naomba kushauri wazazi ambao wanaona kuna watoto ambao wana dalili kama ambazo zinaonekana kwa mtoto Nafisa, kwanza wasiwafiche watoto, kitu cha kwanza. Kama nilivyosema, tatizo hili linaweza kufanana na matatizo mengine. Kwa hiyo wasiwafiche, na uwezo wa kulitambua upo, lakini kwa sasa hivi kwenye nchi yetu haupo. Lakini inabidi tu kuna vitu vinabidi vifanyike mpaka kufika kwenye hiyo hali ya kwenda kufikia ukaribu wa kwenda kupima. Cha pili ni kwamba kwa tatizo likiwa limeshagundulika na unawezekana uwezo upo wa kuendelea na matibabu au hakuna, tunaomba jamii iwe na msaada kwa wao wazazi na familia ambao wameathiriwa na hili tatizo, kwa sababu ni tatizo ambalo huwezi kulizuia, mtu yeyote anaweza akalipata. Kwa hiyo kama Tanzania kushikamana pamoja kama familia moja katika kuwaona hawa watoto na sio kuwabagua na sio kuwapeleka sehemu yoyote nyingine, lakini ni kuwasaidia wote kama familia moja. Tunaamini muda unavyozidi kwenda na watu wanavyozidi kuelewa hili tatizo, mwishoni tunaweza kuja kuna vipimo hapa, vipimo vikawepo Tanzania kwa serikali yetu ya Mama Samia inaweza kuleta mabadiliko, ikaleta na tukaweza kulipima hili tatizo na hapa, na inshallah tukaweza kupata dawa ambazo zinaweza kuwasaidia hawa watoto katika hili tatizo. Kama mlivyoona, ni tatizo sio la mtu mmoja, ni tatizo linaweza linaleta shida kwenye familia nzima na kwa taifa zima kama lisipofanywa kazi vizuri. Nashukuru.
Sawa, asante daktari. Nimefurahi hapo mwisho ulivyozungumza, nilikuwa na expect kusikia kitu kama hicho kwamba kwa baadaye vipimo vitakuwepo na dawa zitakuwepo, lakini sio bilioni 4.
Ndio. Sio bilioni 4, utafiti unaendelea kufanyika. Ndio, na tunaamini kwamba kuna uwezo kuja kuwa na mbadala wa bei nafuu au bei wakapunguza au dawa nyingine mbadala, sio bilioni, uko sahihi.
Au dawa nyingine mbadala ambayo sio bilioni 4. Sawa, asante sana daktari. Kama nilivyowaambia mwanzo wakati nafanya interview, niambia leo tutaongea pia na daktari atuweze kutufundisha labda kama kuna namna ya kuweza kukwepa huu ugonjwa wakati mama ukiwa mjamzito au wakati mama unataraji kupata mtoto au mtoto akiwa mchanga. Kama tunavyokuwa tunaenda hospitali, kuna chanjo ambazo mtoto anachanjwa, labda ingewezekana wakati mtoto yuko mdogo kupata chanjo hizi, lakini daktari kasema swala hili ni la kigenetic, yani sio la baba sio la mama, lipo katika familia huko. Kwa hiyo tunaangalia, ukija kwenye maisha yetu ya Kiafrika ya Mtanzania halisi, yule ambaye anakula mlo mmoja, akishapata mtoto wa kwanza mwenye mzima, akishapata kwenye mtoto wa pili akiwa na changamoto kama za Nafisa, inakuwaga ni changamoto kubwa sana kwenye familia, hasa kwa baba na mama. Kitu ambacho kimenifurahisha mimi na kimenifurahisha sana ni kwamba baba na mama Nafisa wanashirikiana kutatua ugonjwa wa mtoto, lakini ingekuwa ni familia nyingine wangeshasambaratika, kwa sababu pia hapa kuna swala la imani kwenye kuuguza mtoto. Lakini kikubwa tuko pale pale tukiendelea kusisitiza na kuendelea kuomba kuweza kuokoa maisha ya Nafisa kwa kuchangia pesa ili ziweze kutimia bilioni 4.6, na sasa hivi familia ina bilioni 2.1, bado bilioni 2.5 kuweza kutimiza au kuweza kuokoa maisha yake, na Nafisa akapona na akawa mzima na akaendelea na maisha yake. Namba baba amezitaja pale, lakini kupitia Global TV zitakuwa zinapita pale namba zote za bank na namba za simu na namna ya kuchangia. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjana, nyuma ya kamera ninaye Mayunga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.